Nimpelekee huyo anayeongea.
Wako mambo ya unabii huwa hayataki kuelewa, huwa yanataka kuamini. Historia ya yale uliyokuwa unayapitia. Amemwamini mitume na manabii Tanzania wamemwamini. Mimi na wewe tunatakiwa tumwamini.
Kampe baba.
Hata wewe kama kuna vitu vinakusababisha usiamini, amini tu, utauona mkono wa Bwana.
Hapo iko on. Mpelekee, mpelekee. Mpelekee huyu aliyeshuka hapa, huyu aliyeshuka.
Haleluya.
Aliyeshuka.
Naomba uketi. Poleni sana. Naamini wengi mna kiu. Sijaona bado mic hapa. Naamini wengi mna kiu. Mnayo. Ninaamini wengi mnayo kiu ya kupokea. Nitaomba sauti kidogo ipungue, mimi na ubilia sauti ya ikiwa chini kidogo. Haleluya. Haleluya. Hapo inatosha. Wengi mna kiu ya kupokea, sio? Tupunge mikono kama tupo pamoja. Asante sana. Sasa Maomesha kiuko hapa leo? Hajafika bado? Okay. Wangapi wamekuja na funguo? Karibuni. Mitume na manabii nawashukuru. Mimi naelewa ilivyo vigumu kuwaweka mitume na manabii mahali unapotaka kwa muda unaoutaka. Kwa sasa uwepo wenu unaonyesha unyenyekevu mkubwa sana kwa Mungu, na mimi naomba niheshimu sana uwepo wenu. Najua mna majukumu mengi, hata mimi mwenyewe nina hudumu katika huduma mnayoifanya. Naelewa sadaka mlioitoa ya muda. Ukitaka mtume na nabii, mtume anaweza akakupa fedha, lakini hawezi kukupa muda wake. Kwa sababu mmetoa muda, basi naamini mmetoa kwa ajili ya Bwana na Mungu awazidishe. Na kadiri mnavyostahimili kuwepo hapa, ndivyo watu watakavyostahimili kuwepo mahali penu. Baba yangu wa mbinguni, nisaidie mtumishi wako, nifundishe kufundisha inavyopasa, ili watu wako waelewane na neno lako. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Leo nataka niongee mambo machache kuhusiana na ufunguo unaofungua mlango. Na Roho wa Mungu amenifundisha nitakavyofundisha. Kama utanielewa, basi utakuwa umeelewa jambo kubwa sana kwenye maisha yako, kwa sababu anayezungumza hapa ni Roho wa Mungu.
Kanisa tupo? Bado sina uhakika kama mpo. Punga mkono tena unitie moyo. Thank you Jesus. Sasa nisikilize kwa makini sana, kwa sababu kila kitu cha kiungu kimo ndani ya neno la Mungu. Huwezi kukutana na Mungu nje ya alichokwambia. Kwa hivyo ukimsikiliza akasema kitu juu yako, hicho alichokwambia ni yeye kwenye maisha yako. Na wengi wamefeli kwa sababu wanajaribu kuchora picha ya Mungu kwenye akili zao, na kwa hiyo kila anapowatokea hawamtambui, na kwa kuwa hawamtambui wanaendelea kumtafuta bila kumpata. Au hujasoma? Ngoja nikuonyeshe. Biblia inasema alikwenda kwa walio wake, halafu hawakumtambua. Kwa kuwa hawakumtambua, akaamua kuwageukia mataifa. Kwa Mungu akikutokea, usipomwelewa, usipomtambua, hajitaabishi juu yako, anatafuta mtu mwingine anayeweza kumwelewa. Ndio maana katika utumishi huu wa Mungu kuna tofauti kubwa sana ya namna ambavyo watu wanafanikiwa. Na wakati mwingine kuna watu wanafanikiwa kiasi ambacho ukimtazama unasema mbona hakustahili kufanikiwa. Lakini ukweli ni kwamba huwezi kufanikiwa kiungu kabla hujamtambua Mungu akiwa amejifunua. Kwa sababu akijifunua kwako, anavyojifunua kwako sio anavyojifunua kwangu. Ngoja nitafute lugha rahisi. Mungu huwa anajifunua kwetu kwa namna rahisi ili wanyenyekevu ndio wampate. Kwa nini Mungu anajifunua katika mazingira rahisi sana? Ili kuwakwepa wenye kiburi na kuwafikia wanyenyekevu. Kwa hiyo usimtafute katika mambo makubwa. Yeye alichagua kuwa katika mambo marahisi. Usimtafute katika wasomi na wenye elimu kubwa. Yeye alijificha ndani ya watu wa kawaida. Usimtafute mahali ambapo unadhani wewe pana thamani sana. Alichagua kujifunua kwa mambo ya kawaida sana. Ndio maana anasema hivi, nitajidhihirisha katika watu walio wanyonge wa dunia hii ili kuwaaibisha wenye hekima. Ngoja. Wakati anazaliwa Yesu Kristo, kabla hajazaliwa alitabiriwa. Waliotabiri habari zake walimtabiri katika ukuu alionao.
Kamsome Isaya 9. Anasema kwa ajili yetu mtoto mwanamume, jina lake Imanueli, maana yake Mungu pamoja nasi, Baba wa milele, Mungu mwenye nguvu, mshauri wa ajabu, mfalme wa amani. Na uweza wa kifalme huyo mtoto utakuwa mabegani mwake. Wamemtabiri katika ukuu. Anapozaliwa hajazaliwa kwa njia hiyo. Huyo Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani, alizaliwa kwenye holi la kulishia ng'ombe. Wakuu wa nyakati hizo waliokuwa wakimngojea kwa maandiko ya Isaya, waliposikia amezaliwa, halo, walianza kuuliza mazingira ya kuzaliwa kwake. Walipoona hayafanani na ukubwa alio nao, wakasema hajaja bado.